Ndugu mtazamaji wa MSUO TV Online, karibu tena katika kipindi cha kupendwa ukipendacho, kipindi ambacho ni safari ya maonyesho ya siku ya wakulima duniani. Leo MSUO Video Production imebahatika kutembelea katika maeneo ya wizara, banda la Wizara ya Uchumi wa Bluu, ambapo tumepata fursa ya kupiga stori na baadhi ya wadau ama waendeshaji wanaosimamia mambo mazima ya Wizara ya Uchumi wa Bluu. Lakini serikali ya wizara, mara tu baada ya kuja serikali ya awamu ya 8, basi wizara hii imebahatika kuja kutoka vitengo mbalimbali. Ninakuendesha kipindi, jina langu ni Maulid Hamisi, bila
Na tunawashajiisha wananchi kutumia hizi chanja kwa sababu mwani ni chakula, si busara kuandikwa chini. Kwa hiyo kupitia idara ya uvuvi na mazao baharini tumepita kila kijiji kuelimisha watu, si lazima kutumia chanja aina hii ambayo labda ina cost, lakini lengo letu kuona mwani unaandikwa juu kwa sababu mwani ni chakula. Kwa hiyo si kuanika juu. Lakini baada ya kuanika mwani katika mazingira mazuri, mwani unapata thamani, lakini pia mwani unatengenezewa bidhaa tofauti, unatengenezewa sabuni, unatengenezewa lotion. Pia kuna mwani tumeusaga sisi, kuna mwani tumesaga mwani wa unga unatumika kama ni chakula. Kwa hiyo kipindi hichi cha
jina.
Naitwa Naima Ibrahim Abud, ni afisa mazingira katika idara ya uhifadhi wa bahari katika hifadhi ya Ghuba ya Minai. Niko hapa katika maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu juu ya uhifadhi wa bahari na rasilimali ambazo tunazo katika bahari zetu, kwa mfano matumbawe, samaki na kadhalika. Kwa hiyo tuko hapa tunashiriki kutoa elimu ili kwa jamii iwe na motisha kwa ajili ya kuhifadhi, kwa sababu tunapohifadhi tunaongeza kipato pia kwa jamii, lakini kwa serikali yetu. Tunachoomba na kuwanasihi tupunguze kuvua uvuvi haramu, kwa sababu tukivua uvuvi haramu tunaharibu, na tunapoharibu mazingira inabidi tusiwe na uvuvi endelevu. Ina maana rasilimali zitakwisha na sisi tutakuwa hatuna cha kukihifadhi tena.
Awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya jitihada sana ya kukuza uchumi wa bluu hasa upande wa matango bahari kwa kuhakikisha kwanza wizara husika imeweza kuyazalisha matango bahari na kuyagawana kwa wananchi wake. Shughuli zote hizi zinafanyikia katika kituo cha kutotoleshea vifaranga kilio chini ya Zafiri kilichopo Betrasi ambacho kimekuwa na ubia na mwekezaji. Pia wananchi wanakuwa wanafaidika na matango bahari kwa kwenda kuyafuga, ambapo serikali imekuwa ikitoa elimu na elimu bure na sehemu ya kwenda kuyafuga majongoo hao inawapeleka, inawaonesha, inawasaidia kujenga na kuwapatia mbegu za vifaranga.